Ni Young Africans Sports Club wakiwa wanawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tayari sasa wenye shughuli ndo wanaingia, wananchi wenyewe wanaingia kwa ajili ya kilele cha wiki ya wananchi katika dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV. Wanaingia sasa ile shughuli ya utambulisho wa wachezaji, viongozi, lakini pia burudani kadha wa kadha katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Vipers Sports Club kutoka kule Uganda, mabingwa wa ligi kuu ya soka Uganda, watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium. Ni kocha wa viungo huyo Hermi, lakini pia kocha wa magolikipa Milton Nionev wanaongoza msafara wa kushuka hapa kwa upande wa viongozi. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze. Naona hapo suti zimeshikwa mkononi, kila mmoja anayeshuka hapa kiongozi, unaona wako na suti zao kwa ajili ya kwenda kuzivaa na baadaye tushuhudie sasa mambo yatakuwaje leo. Lakini kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi naye akiwa na suti yake mkononi ameweza kushuka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Namuona Djigui Diarra, kipa nambari 1 wa Young Africans Sports Club, na yeye akiwa na suti yake mkononi. Leo ni mambo ya suti tu. Unaweza kushuhudia hapo ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga kuweza kuhakikisha mambo yatakuwa ni Khalid Aucho. Leo ni mwendo wa suti, tuone mambo yatakuwaje wenye shughuli wakiwa wanawasili hapa. Mambo yatakuwa vipi? Kutakuwa kuna burudani nyingi tutakwenda kuzishuhudia hapa. Lakini pia ni Yusuf Athmani na yeye ameshuka hapa. Tufuatilie Mpenja TV, tukuletea kila tukio ambalo litakuwa inaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau michezo ya kimataifa na klabu bingwa barani
Sheki Mngazija huyo dokta muona hapo, lakini pia Heritier Makambo mzee wa kujaza, Bakari Nondo Mwamnyeto
kwenda kushiriki. Bakari Nondo na suti zao
nahodha huyo, lakini Dennis Nkane. Leo kila mchezaji anayeshuka hapa yuko na suti yake, unamuona hapo Gael Bigirimana kanashuka hapo, Johi Lomalisa
wananchi kubwa sana kutoka kwa jamani Babu Kazi
unaona hapo ingizo jipya hilo Young Africans Sports Club, lakini pia Salum Abubakar Salum Shua Boy,
Sure Boy ambaye ametumikia klabu ya Azam FC, lakini baba yake pia aliwahi kuchezea klabu ya Young Africans kwa miaka minane huko, anaonekana mzee Sure Boy mwenyewe, na yeye rithi jina tu la Sure Boy. Huyu ni Bigirimana, mchezaji ambaye ana historia kubwa, profile yake inazungumza profile kubwa kabisa. Ambaye ashakuchezea ligi kuu soka nchini England. Kumbukwe hapa Tanzania mtu pekee ambaye ashakucheza ligi kuu soka nchini England huyu ni Fiston Mayele, Zawadi Mauya, gifted, gifted player.
Fiston Kalala Mayele, lakini pia Zawadi Mauya, lakini Eric Johora, lakini pia Dickson Amulo, David Bryson.
Kwambia kwamba moja ya wachezaji ambao wana profile kubwa ni Joel Bigirimana ambaye kuja katika klabu ya Newcastle United na kuhudumu Naweza akasema ni mchezaji ambaye ana pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote katika ligi kuu ambayo tegemea kwanza
Farid Mussa Malik,
mwishoni mwa mwezi huu.
Abdallah Shaibu Ninja,
Namuona Ninja
Jezi Moloko.
Chezini kutoka Morocco kwa huko sema wanamuita Ninja, lakini jina la klabu la Marekani fahamika kama Abdallah Shaibu.
Zoezi linaloendelea hapa ni kushuka kwa wachezaji, lakini pia viongozi wa Yanga kwa ajili ya ile shughuli ya kilele cha wiki ya wananchi katika dimba la Benjamin Mkapa. Mpenja TV tuko hapa kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Naitwa Jenny Kishaya, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na Mpenja TV tunazungumza michezo.
Klabu Afrika
Leo tuko dimba la Benjamin Mkapa, kilele cha wiki ya mwananchi, kama ambavyo uliweza kushuhudia toka asubuhi, washabiki, wadau, lakini pia wanachama mbalimbali wa Yanga wamejitokeza kwa wingi, huku kila mmoja akiwa na shauku ya kuja kushuhudia.
mabingwa kwa muda wote kwanza watetezi wa ligi kuu soka kwanza mwishoni mwa mwezi huu mabingwa ya FA Cup. Leo wanaenda sherehe zao za Yanga Day.
Leo tunaweza kusema kwamba ni sikukuu ya wanayanga. Ibrahim Abdallah Bacca, lakini pia Abu Twalib Msheri, namuona
Twalibu Msheri, namuona Faisal Feitoto Abdallah.
Feisal Salum Feitoto, pia unaweza kumuona hapo Lazarus Kambole, lakini Dickson Job, Kibwana Shomari,
Mchezo ambao wanakwenda kuwakilisha ni dhidi ya Vipers ya Simba Manzoki, mchezaji ambaye anahusishwa na kujiunga na klabu ya Simba, bado hajathibitisha kama kumchukua Manzoki
yani Kibangala,
ni kama wamewaletea watani zao Simba Manzoki ambaye akihusishwa sana na miamba ya soka nchini Simba Sports Club.
Juma Shabani,
Kwa imekuwa rahisi sana wana Simba kumshuhudia Manzoki uwanjani hivi leo.
Aziz Ki, miongoni mwa wachezaji wa Yanga, ingizo jipya ambayo ilikuwa ni gumzo kwelikweli na kila mmoja akiwa na imani naye kubwa sana katika ligi kuu ya soka. Bernard Morrison anasema kwamba wachezaji wameisha, mnasubiri nini? Haishi vituko kama ambavyo siku zote. Tumeshuhudia wenye shughuli yao Young Africans Sports Club wakiwa wamewasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tunafahamu leo mambo huko yatakuwa ni makubwa na mazuri kwelikweli, kama vile ambavyo mmeweza kushuhudia washabiki, wadau, lakini wanachama wamejitokeza kwa wingi toka asubuhi. Lakini saa hizi sasa tumeona viongozi pamoja na wachezaji, kila mmoja akionyesha na bashasha kwelikweli, huku mkononi wakiwa na suti zao. Ukiona suti unajua leo ni balaa, shughuli itakuwa ni kubwa. Wacha tuone ni kwa namna gani ambavyo mambo yatakuwa. Wenyeji tayari wenye shughuli yao wameshawasili hapa. Tunachokifanya sasa ama tunachokisubiri ni sasa wale ambao wamewalika kwenda kucheza nao mchezo wa kirafiki, mabingwa wa ligi kuu ya soka kule Uganda, Vipers Sports Club. Tunawasubiri. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.